Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Hii ni sehemu ya pili tukifafanua duau ibtali sihri wa halli almaqudi au almashhur, dua kwa lengo la kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa mafundo ya kichawi na kumrogoroa. Tunaambiwa wa in kana ba'idan sayushfa biidhnillahi ta'ala, hata kama mtu yuko mbali ataponywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tunatoa fursa kwa ndugu zetu walioko nje ya nchi, wanaweza pia wakashiriki kupitia dua hii. Muhimu wapate fursa tu, wapate muda tu. Utashika udhu wako, na baada ya kushika udhu utavaa vazi jeupe, kwa sababu tunaambiwa vazi jeupe hiya libasu allati tulbasu biljam'i al-akbar, ndilo vazi linalovaliwa na kundi la watu wengi. Hata tukitazama mauti wetu, maiti zetu tunapowazika, tunawazika kwa sanda nyeupe. Na hata mahujaji wanapokwenda kufanya ibada ya hija huwa wanavaa vazi jeupe, na ndivyo itakavyokuwa yaumul qiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafafanua kwamba mavazi yenu yaliokuwa bora ni rangi nyeupe. Kwa hiyo kwa mtu aliye mbali tunamshauri avae vazi jeupe, lakini pia ashike udhu, kwani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema alwudhu silahul mu'min, udhu ni silaha ya mu'min. Lakini pia atakapokaa kwa ajili ya dua tunamshauri aelekee qibla. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna khairal majalis mastuqbila alqibla, hakika mkao uliokuwa bora ni ule mkao ambao mtu amekaa ili hali ameelekea qibla. Kisha tunamshauri awe na smartphone, na tutamuunganisha sisi moja kwa moja, atakuwa online kupitia WhatsApp, na awe na earphone atie katika masikio yake. Pale tutakapokuwa tunampa maelekezo ya kunuia, atanuia, na mbele yake kuwepo maji safi, kwani baada ya kunuia tutamwambia ayapulize yale maji. Hii ni kwa yule mtu ambaye yuko nje ya nchi au yuko mbali au hawezi kuhudhuria tarehe 19 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili, atafanya hivyo. Kwa hiyo tunasema dua hii ni mujarrab kweli kweli, sayushfa wa in kana baida biidhnillahi taala, ataponywa mtu hata kama yuko mbali kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema katika video iliyotangulia, msingi wa dua hii ni Suratu Yasin, na tunachokizingatia sisi ni zile mubini saba, na ndio maana kila mmoja anatakiwa aje na maji ya visima saba. Pana mambo makubwa sana katika hizi mubini saba. Tutakapoifungua dua yetu siku hiyo kwa kusoma Suratu Yasin, tutakapofika katika ile mubini ya kwanza, kila atakayehudhuria katika dua ataambiwa alete nia. Na kipindi hicho sasa kutaingia maneno haya ambayo haya maneno ndiyo dua wa ibtali sihiri wa halli almaqudi au almashhur. Maneno yenyewe yanasema bismillahir rahmanir rahim, laqattu sihra kulli sahiri, nimeunyofoa uchawi wa kila aliyeroga, wa aqda kulli aqidin, na kifungo cha kila aliyefunga, wa kaida kulli kaidi, na vitimbi vya kila aliyefanya, an kadha wa kadha. Tukifika pale an kadha wa kadha, tutawataja wale warengo, wale wenye kukusudiwa. Yani na hapa wenye kukusudiwa itakuwa wale waliohudhuria kwenye ile dua. Lakini kama ni mtu mmoja anafanyiwa, labda pengine yuko nje ya nchi au yuko mbali, litatajwa kabisa jina lake. Tutakapofika laqattu sihra kulli sahiri, Tumenyofoa uchawi wa kila aliyeroga, wa aqda kulli aqidi, na kifungo cha kila aliyefunga, wa kaida kulli kaidi, na vitimbu vya kila aliyefanya. Mathalan tutasema an Fatima binti Salim, kutoka kwa Fatima binti Salim. Hii sasa ni private. Billahi alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, tunautoa uchawi huu kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Yeye ndiye aliye hai na yeye ndiye msimamizi. Kisha tutazisoma hizi aya ambazo zinatumika sana katika ruqya za kubatilisha uchawi. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata wa ulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Tukifika hapo tena tutasema maneno haya, naqadhtuka ayyuha sihira, nimekutengua na nimekufumua wewe uchawi, wal aqda, na vifundo, wal kaida, na vitimbwi, wal hasada, na husda, wal ain, na vijicho, an Fatimati binti Salum, mimbabi mithali, kutoka kwa Fatima binti Salim. Kama ni private atatajwa kabisa jina lake huyo mtu. Nimekufumua wewe uchawi na kukutengua bi asmaillahi tammat, kwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, wa ayati llahi al-amma, na kwa aya za Mwenyezi Mungu zilizokamilika. Innahu min Sulaiman, hakika hii inatoka kwa Suleimani. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim an la ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kisha tutasema maneno haya, ya ma'ashara aljinni wal insi was-sahara washayatin abtaltu sihrakum wa naqadtu kaidakum biyasin. Yani, enyi kundi la binadamu na majini na wachawi na mashetani, abtaltu sihrakum, tumebatilisha uchawi wenu, wa naqadtu kaidakum, na tumetengua vitimbi vyenu, biyasin, kwa baraka ya surati Yasin. Wa naqadtuka ayuha sihri wal aqda wal kaida, na tumekutengua na kukufumua wewe uchawi, ewe uchawi na mafundo ya kichawi na vitimbi vya kichawi, an Fatima binti Salum. Tunamtolea mfano kutoka kwa Fatima binti Salum ikiwa ni private. Lakini ikiwa ni dua za majmuu kama tutakazozisoma tarehe 19, tutasema kutoka kwa hawa waliohudhuria. In kana fi shajara, kama uchawi uko katika mti, au minadhafari, au umefungamanishwa na kucha, au murtabatat min hadidi, au umefungamanishwa na chuma, au min adhimi, au na mfupa, au meno, au uzi, au uchawi unaotokana na mwanamume au unaotokana na mwanamke, Yahudi au Mnaswara au Mmajusi, umilati fil barri au fil bahari, uliofanywa baharini au nchi kavu, au tu'imat litairi, au ule uchawi ambao kalishwa ndege, au kubirati fil makabiri, au ule uchawi ambao umezikwa makaburini, au buniyati alaiha binau, au umechimbiwa ukazikwa mahala kisha kukajengwa juu yake jengo. Naqadhtuka ayuha sihra, tumekutengua na kukufumua ewe uchawi, wal aqda, na vifundo, wal kaida wal hasada, na vitimbwi na husda, wal aini, na vijicho, warihu shaitani, na upepo wa shaitani. Naqadhtuka bitaurati Musa, tumekutengua kwa Taurati ya Musa, wa Injili Isa, na kwa Injili ya Isa, wa Zaburi Daudi, na kwa Zaburi ya Daudi, wa Furqani Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya yatakuwa yanaingia kwenye kila mubini. Tunapofanya ile mubini ya kwanza maneno haya yanaingia, mubini ya pili maneno haya yanaingia, na mubini ya tatu na ya nne na ya tano mpaka zile mubini saba. Hii ndiyo dua wa ibtali sihri wa halil ma'qud au almashhur, ni dua ya kubatilisha uchawi na kumfungua aliyefungwa na kumrogoroa aliyerogwa. Wa in kana ba'idan sayushfa biidhnillahi ta'ala, hata kama mtu yuko mbali akafanyiwa utaratibu huu ataponya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni hii hii, na kombe litakaloingia katika hayo maji ya visima saba ni hili hili.
Kwa hiyo jitahidi sana upate maji ya visima 7 uyagawanye mara mbili. Sehemu ya kwanza tuletee pale kituoni, yatawekwa katika chombo maalum kila siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kabla ya tarehe 19 ya mwezi huu. Lakini pia nusu nyingine wewe baki nayo nyumbani, tarehe 19 utakuja nayo hayo maji. Kuna jambo muhimu sana tutakuelekeza kupitia dua hii. Dua hii watu wengi wamefanikiwa. Leo nikikuonyesha SMS zangu mimi ambazo zimetumwa kwa njia ya kawaida na nyingine zimetumwa kwa WhatsApp, watu wanashukuru sana na wengine hutoa shukurani zao kupitia dua hizi, kwa sababu dua hizi hupata nikawafanyia pia watu ambao ni private hata kama wako mbali. Almuhimu ni kufuata maelekezo niliyoyaelekeza pale mwanzo. Ndugu mtazamaji, unahitaji kuwasiliana na sisi ili uweze kupewa utaratibu namna ya kushiriki katika dua hii, ima kwa kuja hapa Mwanza au uko kule kule ufanyiwe private. Unaweza kuwasiliana kwa namba za simu zinazopita hapo katika screen. Na hapa nimeielezea kwa mukhtasar kwa sababu ni dua yenye peji 25, ni dua ndefu sana. Almuhimu, ili uwe ni mmoja miongoni mwa watakaofaidi, jitahidi ushiriki katika dua hii. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaalie tawfiki, kwani yeye ni waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.